Hujambo msikilizaji, karibu katika kituo hiki, na ikiwa ni mara yako ya kwanza, karibu na tuweze kuchambua hili. Shughuli ya mwenda zake Johana Ngeno imeibua hasira na kufufua makasiriko kati ya wananchi, haswa wale ambao ni wa maeneo ya eneo bunge lake. Hili limeshuhudiwa, mtazamaji, katika kongamano ambalo lilikuwa limeandaliwa siku ya leo, haswa kama safari ya mwisho ya wale ambao walipoteza maisha yao katika ajali ya ndege ambayo ilitendeka hivi majuzi. Mtazamaji, Oscar Sudi pamoja na wabunge wengine walijipata katika muda mgumu zaidi, haswa pale ambapo walitarajia kwamba wao kuhudhuria mazishi wangepata wafuasi ambao wangefurahia kwa yale ambayo wameyatenda, hasa kwa sababu tumeona mbele katika shughuli ya kupanga. Lakini hasira za wananchi ambao bado hawajakubali kwamba kilikuwa kifo cha ajali walipandwa na hasira na mori zaidi
Mogere bunyek koimenit. Maunotok ii? Amache asom nebo let. Amu takondo biik nafasi. Tang'ololi mutai. Anan nee? Ang'ololi mutai? Omi mutai? Siang'ololwok mutai? Oribo mutai? Amache ale kongoi mising kobirwo Kamuktaindet. Asante sana.
na kuwatimua. Nataka nikukumbushe ni kwa nini wananchi walipandwa na mori na hajaweza kubali kwamba ilikuwa kifo. Wanahitaji majibu kuhusiana na kifo na chanzo ama kiini kilichosababisha hiyo ndege kupata ajali. Mwenda zake ni mbunge ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Nikikumbusha kidogo, kuna shamba ambalo limeleta utata katika eneo la bunge la mwenda zake. Ni shamba ambalo limekuwa na vita, watu wamepoteza maisha. Inspector of Police ambaye ni Kanja mwenyewe alikuwepo pale ambapo walikuwa wakiwatimua wananchi ambao walikuwa wanapishana na maafisa wa polisi ili kwamba serikali inyakue ile shamba. Wananchi wakakataa kusikiza IG Kanja, wakasema kwamba wangemtaka tu mbunge wao aweze kuwaongelesha. Ikiwa angewazungumzia basi wangesikiza na watake kuwa na mkutano wa kuketi chini na kusikiza. Lakini IG Kanja akawa na muda mgumu. Watu walikuwa na hasira, wana silaha, wanasema kwamba kama ni vita ya kuuana, hivyo basi ni heri tuendelee kupigana. Ikamrasimu IG Kanja kuenda mpaka nyumbani kwake na ndege kumuongelesha na kumwambia kwamba ndugu yangu, nyumbani kwako watu wamesema wewe tu ndio wanasikiza. Alipokuja hapo ndipo wananchi walipokubali kuwa na mazungumzo, kuelezewa ili kutatua na kusuluhisha tatizo ile, ili kusimamisha vita ambavyo vilikuwa kati ya polisi na wananchi wa eneo bunge hili. Huyu ni jamaa ambaye kungetokea na jambo lolote lile, lakini yule tu ambaye angewatuliza ni kiongozi ambaye hivi sasa ameaga dunia, na hafla ya kufanya ama shughuli ya kongamano la kuhakikisha kwamba safari yake ya mwisho imetendeka inaendelea. Sasa watu kama hawa ambao tayari hawajapokea ujumbe haswa ambao unahusiana na maelezo ya jinsi ajali hii ilitendeka, are the same people ambao Oscar Sudi anataka wanyamaze wakati ambapo wanamlilia kiongozi ambaye walikuwa wanamtegemea, kiongozi ambaye alikuwa anasikiza hadi maskini, alikuwa anapokea simu ya yeyote yule muda wowote. Huyo ndio kiongozi ambaye Oscar Sudi anataka wananchi wanyamaze, wasilie. Walipatana na hasira ambazo zimepandwa zaidi, wananchi ambao walikuwa na makasiriko zaidi, kwa sababu bado wangali wanataka kupata majibu kuhusiana na kifo cha mwenda zake. Mtazamaji, kumbuka kwamba leo haikuwa siku ya mazishi. Leo ilikuwa siku ya maombi, kwa sababu mazishi rasmi itafanywa ambapo kila mmoja atachukuliwa kando kulingana na mpango wa familia yake. Lakini kesho Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria siku zake za mwisho wa kiongozi shupavu, kiongozi ambaye anapendwa na wengi. Ni tatizo ambalo bado limekuwa changamoto katika eneo hili la bunge, kwa sababu wamempoteza kiongozi ambaye alikuwa anamtarajia, kiongozi ambaye angebadilisha maisha ya wengi. Tutakuwa tukikuarifu, usiende mbali. Tutakupa ujumbe ambao tutakuwa tukipokea katika meza zetu za habari. Hii ni Sam TV News.